Yo, mambo ni aje? Naitwa Kenneth Kevin, exclusive African Sun, the one and only in town, na hii ni Global TV. Of course, ukizungumzia penzi la Harmonize na Kajala linaweza likawa limefika kwenye asilimia 99 wawili hao kurudiana, na hii inadhihirishwa baada ya dalili mbalimbali kuonekana siku za hivi karibuni, na hata leo asubuhi Harmonize ameshare kupitia Insta story yake picha ya Kajala na akaisindikiza na ujumbe unaosomeka Happy Sunday, akaweka emoji love. Kusimangwa na kukatishwa tamaa, kutukanwa, hata kusurubishwa kwa ajili ya watu wengine ndiyo njia alizozipitia Yesu tunayejivunia, tunayejifunza na kufuata matendo yake. Aliyempokea kahaba na kumfutia dhambi zake zote, hata waliomhukumu yule kahaba aliwasamehe. I love you, usimwache Yesu, ndiyo chanzo cha ujasiri na utu wako. Akamalizia na emoji love, proud wife. Hajaishia hapo, Harmonize akashare ujumbe mwingine ambao ulikuwa unaonekana ni kama anamtangaza Kajala kuwa meneja wake siku za usoni, na ujumbe huo umesomeka: inshallah my woman will be my manager one day, forget about loving her, I will trust her. Akaweka emoji love in the name of God. We are going to make some serious money and help a lot of people on the street, cause ana moyo wa huruma sana na anamtanguliza Mungu sana, the only one anawezana na hii kichwa mimoshi. Akaweka emoji fulani ya kutabasamu, then akasema kwa sababu anamtanguliza Mungu, love you wife. So hajaishia hapo, Harmonize akashare ujumbe mwingine ambao unashindilia dhamira yake hiyo ya kumfanya Kajala kuwa manager wake siku za usoni, akisema I'm not going to do music business again from June. Yes, my woman and my manager Mjerumani is a better team with my boss Jembe. Akasema Chopa, I only wanna record and perform and my baby will sign. So alichokuwa kikimaanisha Harmonize kwenye ujumbe wa kwanza, alikuwa anamaanisha kuwa anakwenda kumfanya Kajala kuwa meneja wake siku za usoni, na anatarajia kutengeneza pesa nyingi sana na kusaidia watu wengi mitaani, na hiyo ni kwa sababu tu Kajala anamjua vizuri Harmonize. Katika ujumbe huo wa pili alikuwa anamaanisha kuwa kwa sasa hivi yeye hatafanya tena biashara ya muziki. Biashara hiyo anamwachia mke wake Kajala, lakini pia meneja Mjerumani pamoja na Jembe ni Jembe na Chopa, lakini yeye kazi yake kubwa itakuwa ni kurekodi na kuperform tu. Na kama unataka kufanya kazi na Harmonize, elewa kuwa atakayekuwa na sign deal hizo ni Kajala. Mimi ni Kenneth wa Calvin Exclusive na hii ni Global TV. Usiache kutufollow kwenye Instagram kama Global Publisher, YouTube tunapatikana kama Global Online.
Karibu TechFix Tanzania Limited kwa suluhu za matatizo ya saketi ya simu IC, Integrated Circuit na ubadilishaji wa vifaa vyote vya simu, phone accessories replacement, kama betri, kamera za mbele na nyuma, vioo vya simu vya mbele na nyuma na mikanda ya simu. Hakuna janja janja kwenye utengenezaji wa IC, sakiti ya simu, kwani tunatumia teknolojia ya kompyuta kutambua tatizo na kutengeneza simu. Karibu ofisini kwetu Kariakoo, jengo la China Plaza, ghorofa ya pili, ofisi namba 224, au wasiliana nasi kupitia nambari 0754690690 au 0687169333. Website, Instagram na Facebook andika TechFix Tanzania au WhatsApp namba 0629072046.